Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Boka Gym Kimara Baruti Kaskazi. Nimekuja kumwona boxer hapa kuelekea fight tarehe 28 mwezi huu ebane Kaskazi. Fight hiyo moja kali sana kati ya Waziri Magombana na Abdulrazaki Mwenga. Ebane Kaskazi, naamini kabisa fight hiyo ni kali na nzuri sana inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi pande hizi za Kimara na pande zile za Mabibo. Ebane, ngumi hizi zitapigwa pale maeneo ya Tank Bovu Mbezi Beach kule. Bana, naamini kabisa kutokana na maandalizi mazuri kutoka kwa promoter Latifa, naamini kila kitu kimeenda vizuri. Mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wanasubiriwa kuona ngumi nzuri, ngumi za uhakika. Bana, hapa napiga story na Waziri Magombana mwenyewe na gym yake nzima hapa ya Boka Gym, wakiwa wanafanya kazi inayoeleweka na kazi ya uhakika, ili tuweze kupata taswira halisi na picha halisi kuelekea siku ya tukio. Mambo vipi?
Ya, fresh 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 kabisa.
Kama kawaida.
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi kazi.
Kazi kazi bila kuchoka.
Naamini kila kitu kiko fresh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Nimefanya maandalizi yangu mazuri mpaka sasa tunaelekea mwishoni mwa fight. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie kwanza maandalizi yako kwa kifupi, kwa sababu fight hii watu wanaisubiria kwa hamu kubwa sana. Naamini kila kitu naamini kabisa na wewe mwenyewe picha halisi unaijua, kwa maana hiyo wanahitaji kuona kitu cha uhakika na kitu chenye ubora zaidi. Tuambie kwanza maandalizi yako kwa kifupi.
Cha kwanza nipende kushukuru wadau wangu ambao wananisimamia, makocha zangu ambao wananisimamia chini ya uongozi wangu wa Boka Gym Kimara Baruti. Nikisimamiwa na kocha Salumu Lusasi na Sumani Pendeza. Nashukuru umenisimamia vizuri ndani ya miezi mitatu hii nilopewa fight. Nimejiandaa, niko vizuri, niko salama vya kutosha, nipo fiti katika kalikiti, yani kwa kujiandaa na mechi yangu dhidi ya mpinzani wangu.
Vizuri sana. Vipi, una ushindi na uhakika au unaenda kubahatisha?
Mimi cha kwanza nipende kusema kwamba ninachoenda kukifanya pale siendi kushindana. Mimi naenda kushinda. Ehe, yani siendi kushindana. Yeye ndo atakuja kushindana ila mimi naenda kushinda.
Kitu gani kinachokupa uhakika na udhibitisho kusema kwamba mimi naenda kushinda, siende kushindana?
Cha kwanza kabisa yani ni jinsi ya usimamizi wangu, uongozi wangu, makocha zangu Asmani Pendeza na Samuel Sasa jinsi walivyonisimamia kwa uzuri kabisa. Cha pili, bondia ambaye anacheza naye ni novice bado. Yaani sio bondia lile ambaye amepitia misingi ya boxing. Sidhani kama macha amepitia, yeye amekurupuka tu, amekuja kucheza ngumi. Ila mimi na cha kushukuru Mwenyezi Mungu nimepitia kwenye misingi ya ngumi, nimepitia kwenye amacha tangu 2015 na pro moja kwa moja nimeingia kwenye 2021. Kwa hiyo kidogo kuna uwiano tofauti mkubwa sana baina yake na mimi, yani pakubwa sana, tofauti mkubwa sana, ni maji na mafuta. Hatuwezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo yeye ni bondia bado ambaye anajitafuta, bado novice, bado mkurupuko, hajitambui, yani ni chizi.
Kazi kazi. Bana, unamsikia Waziri Magombana anakwambiaje? Anayecheza naye ni novice, yani bado hayupo katika msingi mzuri, hajapita kwenye msingi mzuri wa ngumi amacha, au sio?
Ya.
Hebu tuambie kwanza boxing yetu kwa sasa unaionaje jinsi inavyokwenda kupitia support kubwa mnaoipata kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi nipende kushukuru, cha kwanza ni shukuru serikali yangu, nimshukuru Mama Samia jinsi anavyotusapoti mabondia. So tunashukuru kwa support kubwa tunaipata. Sasa ngumi zimeamka sana, zimetembea ni kimataifa. Sasa hizi ukiangalia hata kilenki za Afrika unakuta mabondia wa Tanzania wapo namba 2, namba 1. Zamani ilikuwa haipo kitu kama hiko. Sasa hizi unakuta mabondia kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kilenki Afrika tunafika hadi namba 1, namba 2, tunashika nafasi ya tano bora, 10 bora. Jambo yani tumepiga hatua kubwa sana kwa saizi. Kwa hiyo naamini kwamba tunavyozidi kuendelea tutafika hadi duniani. Sio Afrika tu, tutaingia hadi duniani. Hey.
Okay, unawashauri nini mabondia wenzako? Nini mfanye? Nini mrekebishe muweze kufanya kitu kilicho bora zaidi na boxing yenu iweze kuwaletea maslahi?
Ya, mimi nipende kushauri labda upande wa mapromota pia waangalie mabondia ambao wachanga wanakuja chini kutoka chini, sababu kuna wengine tayari wameshavuka level fulani hivi. Kwa hiyo tusiwapiganie sana hao ambao wameshavuka. Kuna wale mabondia ambao wako chini kabisa wachanga. So nashukuru kuna baadhi ya mapromota wanaona wale mabondia wadogo wadogo Wanawafufua. Kuna mabondia ambao walikuwa mikoani, sikutegemea kwamba mpaka leo wangekuwa na majina hapa Dar es Salaam saizi makubwa. Ila kuna watu baadhi wamewaona ambao wamewafuata huko, wamewaleta huku na wameweza wanaonekana. Vipaji vipo sehemu zote yani. Vipaji vipo, nasema tu ndio hivyo, nafasi wengine hawapati. Kwa hiyo mimi naomba kuna vijana wadogo ambao wanaanza kama hivi, wadogo zangu hao wengine wanaanza. Kwa hiyo zeni wapewe support, wasogee tu wafike ambako tumefika. Kama mimi sasa nina mechi 15. Kwa hiyo nao wanatamani awishi wawe kama mimi wafike mechi 15. Unaona? Kwa hiyo watafikaje? Lazima wapate mechi wacheze. Sasa nafasi hawazipati wakati wanakaa muda mrefu wanafanya mazoezi, hawapati nafasi, wanakata tamaa, wanaacha ngumi. Ila kumbe sio hivyo, tuombe tu mapromota tusaidie kwenye hilo, watupe support kwa mabondia wadogo wadogo pia wapate nafasi.
Asante sana. Kwa kumalizia, unawaahidi nini mashabiki kuelekea fight yako tarehe 28 siku ya Jumamosi?
Mimi cha kuahidi mashabiki zangu waje kwa wingi, waje pale waone jinsi ninavyoenda kushinda. Kwa sababu Dungulusa ni kama kobe. So hata ningekuuliza wewe ukitaka kumchinja kobe unamchinjaje? Unaona unajua kobe unamchinjaje. Lazima unamlia timing unamchinja. Sio mpaka uhangaika naye, si umpige pige, si umfanyaje, umpasue pasue, hapana, unamlia timing tu unamchinja. Kwa hiyo nama naenda kumchinja kobe yani. Namlia timing tu natoa shingo. Achinja taratibu eh.
Kwanza kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka salama mpaka muda huu. Kikubwa maandalizi tumeyafanya, maandalizi ya kutosha mpaka sasa hivi sisi tushamaliza maandalizi. Kikubwa tunasubiria siku ifike tuweze kufanya kazi.
Vizuri. Unawaambia nini mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight yenu siku hiyo, kwa sababu wategemee nini kutoka kwenu Boca Gym?
Kikubwa bwana, naomba mashabiki wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani. Maana siku kutakuwa burudani. Maana boxing kuna box, kuna bondia anacheza, kuna bondia anapigana. Sisi tunaenda kucheza boxing. Kwa hiyo bondia tutawapa mashabiki ladha, tutawapa burudani ili waje kufurahia mchezo wa ngumi. Hata walipa viingilio watu wajutia vilipo vyao vilingo vyao walivyolipia.
Vizuri. Ushindi ni uhakika.
Ushindi wa hakika, tumejiandaa muda mwingi sana. Tumejiandaa tena fight, tumejiandaa, promoter, tunashukuru promoter Sada katupa muda mwingi sana maandalizi. Kwa hiyo hatuwezi kusema hatujafanya mazoezi. Mazoezi tumefanya. Yaani sasa hivi sisi tunafanya finishing. Finishing tunamaliza, yani tunagusa gusa, tunasubiri siku ya Jumamosi ifike, tuende kufanya kazi tuweze kuwafurahisha washabiki.
Good. Asante sana. Nikiripoti kutoka Boca Gym, Kimara Baruti, Dragon Kaizu, UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.